Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Huzuni na simanzi ya tanda hii leo kwa Georgina Njenga baada ya mpenzi wake Tyler Mbaya ama ukipenda Baha wa Machachari kukimbizwa hospitalini kwa ugonjwa huu hatari uliomshika ghafla. Kabla nikujuze zaidi, ningekuomba uchukue sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Mpenzi mtazamaji, mwigizaji aliyeigiza kwenye kipindi cha Machachari kwa jina Tyler Mbaya amelazwa hospitalini baada ya kukumbana na maumivu aina ya epigastric pains. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Tyler aliweza kufichua leo hii kuhusu jambo hilo na kuweka wazi kuwa haijakuwa rahisi hata kidogo kwake wakati alianza kudevelop the severe epigastric pains. Vilevile, Tyler aliweza kushare picha moja akiwa kwenye kitanda cha hospitalini ambayo iliweza kuwashtua mashabiki wake kwa sana. Tyler aliweka wazi kuwa imekuwa miaka miwili sasa tangu attack yake ya kwanza ya acid attack na hakujua ingeweza kuwa mbaya kiasi hicho. Nikianukuu maneno yake, Tyler aliandika hivi kwenye Instagram story yake: "Leo was one of the longest mornings ever. Apparently Mandem got epigastric issues. Had my first acid attack 2 years ago. Did not take it seriously, so I did not go for a checkup. Today I really had to. Was in denial for a minute. All is well now." Tyler aliweza kusema kuwa alikuwa amekataa kukubali hali hiyo, ila wakati huu ilibidi afike hospitalini ili aweze kupata matibabu kwa sababu maumivu yalikuwa yamezidi kwa sana. Mpenzi mtazamaji, epigastric pain ni maumivu ambayo humpata mtu chini ya mbavu kwenye sehemu ya tumbo ya juu, na mara nyingi maumivu hayo huambatana na dalili nyingine za mfumo wa utumbo kama vile kiungulia, yani heartburn, uvimbe, yani bloating na gesi. Basi mashabiki wake Tyler Mbaya waliweza kumtumia meseji nyingi huku wakimtakia uponyaji wa haraka. Ni hayo tu sasa hivi, tusemezane zaidi kwenye comments kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.